Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema, unayevaa nguo za hovyo au za uchi, tegemea siku ya mwisho au wakati wa sasa haya kukutokea. Soma Timothy wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10, anakuambia vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri, moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo watakatifu wanaolikiri jina la Bwana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22:5 na kuendelea, maandiko yanasema asiwepo mwanaume wa kuvaa nguo za kike wala mwanamke wa kuvaa nguo za kiume. Lakini kwa sasa dunia imeharibika, wanaume wanajipaka wanja, wanaume wanafuga kucha, wanapaka rangi kucha, wanaume wanajitoboa masikio na kusuka nywele. Wanaume sasa hivi wanavaa sketi na nguo za kike, wanaume wanaacha viungo vyao nje kama wanajiuza. Na wanawake sasa hivi wanavaa nguo za ovyo, suruali za kubana, nguo za vimini, nguo ambazo wangeweza kuvaa ndani kabisa, lakini wanazivaa nje na wanapita mitaani. Wengine wamejipamba, wengine wamejichubua, wengine wamejikoboa. Kumbuka hayo yote ni kumpa nguvu shetani kwenye maisha yako, ni kumuinua shetani kwenye maisha yako na kubadilisha umbo na sura na mfano wa Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka neno la Mungu Mwanzo 1:26 mpaka 28, maandiko yanasema Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Mungu hajawahi kujichubua, wala malaika hawawezi wakajichubua, wala mbinguni hawawezi wakafanya mambo ya hivyo, kuvaa uchi. Malaika wote wamevaa kwa kujistiri, Yesu Kristo amevaa kwa kujistiri. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo chochote kile tukifanyacho kwa neno au kwa tendo kisichompendeza Mungu tutakitolea hesabu. Wewe ambaye unafanya mambo ya kishetani, kumbuka uko leo muda huu duniani, lakini kuna wakati utafika wewe utakuwa umesimama mbele ya kiti cha enzi. Usipotafakari maneno na matendo yako, ukadanganywa na watumishi, ukahubiriwa injili ya kukufurahisha badala ya kufata mapenzi ya Mungu, utakuja kuishia jehanamu ya moto. Sasa haya yatakukuta. Kwanza ni jehanamu ya moto, maana ukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5:16 mpaka 21, ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, na ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21:8, anakuambia wazinzi, waoga, wasioamini, waabudu sanamu, wauaji, wote wenye machukizo, wote ni kwenye jehanamu ya moto. Lakini kitu cha pili ni roho ya mashetani itaanza kukushambulia. Ndio maana utashangaa majini mahaba na uchawi haukauki kwenye maisha yako. Unalaumu, oh, mara nalogwa, nalogwa, lakini kumbe matendo yako na maneno yako ndo yanayokuloga mwenyewe. Lakini tatu ni mikosi isiyokwisha kwenye maisha yako na laana ya kizazi na kizazi itakupata kwa sababu umeshindwa kutembea na sauti ya Mungu na umeshindwa kubadilika kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini kitu cha nne kitakachokukuta ni kutumika kama silaha ya shetani. Ndio maana ukifuatilia vizuri sasa hivi mitandaoni watu wanavaa ovyo, mabango mengine mengi ya matangazo wanaweka nguo za uchi, watu wameacha maziwa nje, watu wanaacha viungo vyao nje. Yote ni kwa sababu ya kuwatega wanaume ili wawapoteze. Sasa hiyo ni mipango ya shetani, na wewe ukiona umevaa ovyo, umetumika kama silaha ya shetani ya kuangamiza au kuangusha wanaume au wanawake, na mwisho wa mwisho utalipwa kwa sababu wewe ni agent wa shetani. Uwe ni mtumishi, uwe ni muumini, uwe ni mtu wa kawaida, jua ni agent wa shetani na utaangamia. Lakini kitu cha tano ni kupoteza kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu na ufalme wa Mungu na uharibu. Kumbuka, chochote kwa neno au kwa tendo ulitendalo mwanadamu lisilompendeza Mungu na la kumtukuza shetani, utalitolea hesabu kwa sababu umetumika kama wakili wa shetani. Kwa hiyo kusudi la Mungu utalisikia kwenye vyombo vya habari, na hilo ndo kusudi la shetani la kutaka kuangamiza watu wengi duniani ili wasimtumikie Mungu. Kwanza shetani anawapiga kwa uovu, shetani anawapiga kwa hofu, lakini pia shetani anawapiga kwa nguvu za giza. Kwa hiyo watu tunakosa mwelekeo, Watu tunashindwa kujua kusudi la Mungu na watu tunaanza kutimiza maono ya shetani badala ya maono ya Mungu. Badilika rafiki yangu, wewe ni mtumishi, ni muumini, ni mtu baki unanisikiliza, badilika, maana ni majira tu ya hapa duniani. Kuna watu leo wameondoka duniani, wewe hujui, lakini kuna watu ambao ni wadogo zaidi yako wameondoka. Kwa hiyo Mungu muda wote anaweza kukuondolea pumzi. Kwa usipofikiri kubadilika na kuacha uovu, utaishia jehanamu, na mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Badilisha matendo yako, badilisha mawazo yako, badilisha fikra zako ili uanze kumjua Mungu. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Maandiko anasema na amuitaye Mungu au alitiaye jina la Mungu na uache uovu. Lakini pia maandiko anasema tu tafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna mtu atakayemwona Mungu pasipokuwa nao. Lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 6:18 mpaka 19 na 20 anakuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usipouheshimu mwili wako, Mungu atakuharibu. Badilika, chukua hatua sasa. Ni muda wa wokovu sasa, maana ukichelewa hujui muda wote unaweza kupukutika kama majani ya kiangazi, na ukifa kwenye dhambi yako. Na kumbuka pia tupo kwenye majira ya mwisho au unyakuo unakaribia, utaenda jehanamu ya moto. Lakini ukimtii Mungu na neno lake na sauti yake, utapata uzima wa milele na utafanikiwa kirahisi hapa duniani. Nawapenda in Jesus holy name. Thank you for watching.